Ladies and gentlemen, mambo vipi kaka? Karibuni tena kwenye Hot 30 Quiz Show. Hii ni wiki nyingine, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Na leo nimekutana na wawakilishi kutoka vyuo tofauti kama ambavyo ilikuwa wiki ya kwanza na wiki iliyopita. Tupo na wawakilishi kutoka UDSM, make some noise. Nataka kusikia vibe right here. And of course pia tupo na wawakilishi kutoka DIT, make some noise. That's right. Pia wapo IFM, make some noise. Ebane, kila wiki IFM wana vibe sana. CBE, make some noise. That's right. Ebane, hii ni wiki nyingine, lakini wiki hii tunaenda tofauti. Washiriki hapa inabidi tusikilizane vizuri. Wiki zilizopita tulikuwa tunabonyeza kengele na kuwasha mic kwa ajili ya kujibu swali, si ndio? Audience, tusikilizane vizuri vigezo na masharti. Lakini wiki hii tunaenda tofauti kabisa. Wiki hii ni kwamba kila chuo kimoja kitatoa mwakilishi mmoja, atakuja hapa mbele, alafu leo tupo na session ya rapid fire, maswali ya haraka haraka, yani papo hapo. Kuna sekunde 15 zitakuwa zina count hapa kwenye screen, na kila swali moja lina marks 10. In case kama utakuwa umeshindwa kujibu swali, unayo ruksa ya kusema skip au pass, na hautapoteza marks 5 kama round zingine zilizopita, isipokuwa utakuwa unajipunguzia zile marks 10 ambazo ungeweza kuzichukua. Na round hii hatuna idadi ya maswali, tunaweza kaenda maswali 5, 10, 20, long as ile sekunde 15 haifiki ikaishia pale. So una nafasi ya kuchukua points nyingi zaidi zile 10 10 kulingana na muda ambao utakuwa unaruhusu, right? Are you guys ready for this? What does RAM stand for?
Random Access Memory.
Correct. What is the name of the founder of Tesla? The name?
Elon Musk.
Correct. What is the name of the social media platform known for its short form videos? Audience, msitoe majibu. Hilo swali nimelifuta. Sekunde 15 kwa ni CBE, si ndio? All right. Sogea kwa hapo, mbona unanikimbia? Rudi hapa. Subiri kwanza studio. Sekunde 15 kwa CBE rapid fire. Start to count, sekunde 15. What does URL stand for?
Universal Resources Locator.
Wrong. What is the name of the popular search engine developed by Google?
Chrome. Chrome.
Wrong. What is the name of the popular open source operating system based on Linux?
C
Ndio maana inaitwa rapid. Ndio maana ongea kwenye mic. Ongea kwenye mic.
Isikiki.
Nasikika, mbona wale wanasikia? Ndio maana. All right. So ni muda wa kutangaza matokeo, ni muda wa kutangaza mshindi. Washiriki tusikilizane. Oi, washiriki tusikilizane. Muda wa kutangaza majibu right now kwenye Rapid Fire Hot 30 Quiz Show by Infinix. Naanza na UDSM. UDSM walichukua max 20 mwanzoni, wakaongeza max 10 na sasa wamepiga max 30. Jumla wana max 60. Makofi tafadhali. Na kuja kwa IFM walichukua max 5, alafu wakaja wiki nyingine wakawa hawana max zozote zile, wakaongeza tena max 20 leo wamekuwa na max 25. Makofi tafadhali. Na kuja kwa CBE walipoteza max zao wakajikuta wana max 0 wiki ya kwanza, wakaja wakaongeza wiki iliyofuata max 20, na leo tena hawajapata chochote, lakini jumla wamebakia na max zao zile zile 20. Make some noise kwa CBE. Na kuja kwa DIT walianza na max 25, wakaongeza max 20 na leo wamepiga max 30. Jumla wana max 75. Make some noise. That's right. Hii ni Hot 30 Quiz Show by Infinix. Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing. Na kama ambavyo unafahamu kwenye hii hapa session leo ilikuwa ni rapid fire, maswali ya faster faster, lakini kila member wa hizi timu ambazo ziko hapa, timu itakayoshinda watajishindia toleo la hii hapa simu mpya kabisa ya Infinix Hot 30. Imebakia wiki ya mwisho, imebakia wiki moja, imebakia round ya mwisho kujua ni UDSM ndio watakuwa washindi wa hii hapa simu members wote au ni DIT.
Ndio watakuwa washindi au ni IFM au ni CBE? Until next week, my people, holla at your boy Lil Omi the MVP, Hot 30 Quiz Show by Infinix. Endelea kufuatilia.